Money ni mwanamuziki wa kizazi kipya ambaye ni mtoto wa pili katika familia ya Stanford. Alisoma elimu ya msingi na elimu yake ya sekondari akimaliza Keko. Kwa kusikitika sana na stori yangu ni ya majonzi sana. Leo niko na elimu moja ambayo napenda nikufundishe kwa wewe mtoto wa kike, ila pia hata mtoto wa kiume pia nataka ufahamu hili na tujifunze wote kwa ujumla. Nianze na kumwelezea huyu dada ambaye nataka pia nimtolee mfano na pia watu ambao wanaongelea hili situation basi waweze kujifunza kupitia huyu dada. Wengi tunaona video zinasambaa mtandaoni na zikiwa zimeambatanishwa na majina ambayo yanatumika kwa sana, yaani Gigi Money. Gigi Money ni nani? Moja kwa moja tumzungumzie Gigi Money. Gigi Money ni mwanamuziki wa kizazi kipya ambaye ni mtoto wa pili katika familia ya Stanford. Alisoma elimu ya msingi na elimu yake ya sekondari akimaliza Keko. Gigi Money alizaliwa mwaka 1998 tarehe 18 Julai, na alikuwa amezaliwa pale katika hospitali ya Temeke, yaani wilaya ya Temeke. Sasa nipende kusema kwamba Gigi Money alikuwa ni msanii, ila pia alikuwa akitrendi mara nyingi na kashfa ambazo hazikuwa nzuri, na pia tukumbuke kwamba kuna nyimbo ambayo tayari alishawahi kuitoa na ile nyimbo ikaja ikawa imefungiwa, ila pia alishawahi kufanya performance kwenye show ya Wasafi na akasababisha hadi Wasafi ikawa imefungiwa kwa muda kwa sababu chanzo kilikuwa ni yeye. Kwa hiyo alishakuwa na matukio ya mara kwa mara ya design hiyo, yani ni mtu ambaye alikuwa akipenda zaidi kujizalisha kwa kujitafutia kiki au maslahi kutumia njia ambazo sio sahihi. Ila pia wengi tuliomfahamu Gigi Money alikuwa yuko na maneno ambayo sio mazuri, ila pia ni mlevi tukimfahamu kama mnywaji, ila pia tukimfahamu kama ni mvutaji wa sigara, sababu tulishaona clip nyingi, na pia sometimes akiingia live kwenye akaunti yake ya Instagram huwa akiingia amelewa na anaendelea kuvuta sigara kwenye public. Kwa hiyo wengi tumemfahamu ni mtu wa namna hiyo, ila pia wengi walimpenda zaidi au wakimpenda zaidi kwa sababu huwa anakuwa straight, hanaga maneno ya kupindapinda. Kwa hili lililomkuta, chanzo ni nini na sababu ni nini? Tufahamu moja kwa moja chanzo ni nini, ila pia sababu zilizosababisha hadi hili kutokea na nini cha kujifunza, ila pia nini cha kuogopa zaidi. Nipende kwanza kutanguliza cha kujifunza. Kipindi tunapokuwa na wapenzi wetu au wenza wetu, tujitahidi sana vitu kama simu au kumrekodi mtu bila ridhaa yake. Kwanza kisheria ni kosa, ila pia kama utamrekodi basi sio nzuri kuivujisha au kuisambaza au kwenda kumuonyeshea mtu, na pia haileti mantiki nzuri kuirekodi hata kama ni kumbukumbu. Kumbukumbu unaitunza kwa ajili ya nani? Kama ni kwa ajili ya wewe na yeye, basi haina haja ya wewe tena kuipublish au kuisambaza kwa watu wengine. Huo ni ukosefu wa nidhamu, ila pia unyanyasaji wa kijinsia au wa haki za binadamu. Pia nipende tena kuwakumbusha watu kwamba hivi vitu vilivyotokea ni vitu sio vigeni, ila wengi wana paniki au wana shauku au wamekuwa wakipenda zaidi kuvifuatilia kwa sababu ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana majivuno akijisifu sana. Kwa hiyo watu kama vile wanampressurize na yeye kwamba kumuonyesha ni time sasa ya kurevenge, kwamba ulikuwa ukitutukana basi na sisi hii ni sehemu yetu sasa ya kukuadabisha wewe ujifunze kupitia makosa haya ambayo umeyafanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kimemharibu kisaikolojia, maana yake kwamba hatakuwa na confidence kama ile ya mwanzo, maana yake confidence itakuwa ime drop down. Tumepitia changamoto kama hizo ni nyingi, na watu ambao walishapitia hizo changamoto pia tumeona wakiwa na changamoto kama hii ya lose confidence, yani ushawishi au ile tunasema anakuwa na haibu fulani, anakuwa na mipaka fulani ya kufanya vitu kwa sababu tayari limeshamkuta jambo kubwa. Tulishawahi kuona mara kwanza imetokea hiyo, tulikuwa tumeshuhudia kwa baadhi ya mastaa fulani, sipendi kuwataja ila nahisi tunafahamu, na tulishawahi kuona video, ila pia wale watu pia wakaja wakapoteza wazifa na confidence. Unajua tunapotokea vitu kama hivi pia kuna vitu ambavyo unakuwa unavikosa. Mfano, kuna baadhi ya endorsement hauwezi ukazipata, ila pia kuna baadhi ya pia nafasi au Baadhi ya vyeo fulani huwezi ukavipata kwa sababu umeshakuwa na sifa mbaya, yani umechafua CV. CV yako tena haiko clean, it means kwamba hautakuwa na hizo opportunity za kupata hizo nafasi au kupata hizo fursa za endorsement au hata mtu kufanya biashara na wewe ambazo zitahitaji ushawishi wako, maanake zitakuwa zina mipaka. Kuna baadhi ya zingine utakuwa na zikosa. Kwa hiyo tunaweza tukajifunza kupitia hilo. Jiheshimu wewe, ila pia tunza mwili wako. It means kwamba sio kwamba usifanye hivyo vitu, ila ufanye hivyo vitu ni vya faragha. It means kwamba sio vya hadharani. Kwa hiyo basi kama unavifanya vifanye kwa siri na kwa kujiheshimu. Kwa hiyo tujifunze kupitia hilo. Turudi tena nyuma ya kwamba chanzo cha haya yote kutokea kwake moja kwa moja yeye alishatudokeza na aliongea kwamba anafanya hivyo vitu au amefanya hivyo vitu hadi vimemtokea ni kwa sababu ya, tunasema point yetu ni ile lack of capital, kwamba hakuwa na fedha au hayuko vizuri kifinancial, anashindwa kurun issue zake, baadhi ya majukumu yake kama vile anavyosema kila siku kumlea mwanae, ila sio point kubwa kwa sababu kuna baadhi ya watu wanalea watoto wao wako ni masingo maza kama tunavyojua, ila pia wanawalea watoto wao kama kawaida kwa kutumia njia sahihi na wanaishi maisha magumu, mtoto anakula na anafanya shughuli zake kama kawaida. Kwa hiyo asitumie hicho kigezo kama ni sababu kubwa. Sema changamoto kubwa ya wasanii wetu au dada zetu wasanii au hata wasanii pia wa kiume kupretend maisha, kuishi maisha ya juu na kutokukubali pale wanapokuwa wamedrop au wanapokuwa wamekosa, kutokukubali ile situation ya kwamba kwa sasa hivi siko vizuri, natakiwa ni change maisha, niishi maisha ambayo yanakuwa pia rafiki na namna ya kipato changu kinavyopatikana. Ajua unapokuwa unaishi maisha ya juu na kipato chako kimedrop, it means kwamba kitakufanya uanze kufikiria namna nyingine ambayo sio sahihi ya upataji wa fedha. Hicho ndicho ambacho kilichomfanya hadi dada yetu akatokewa na hili lililotokea. Kwa hiyo pia tujifunze kupitia hiyo. Wengi tujitahidi zaidi kukubali hali zetu na kuwa dynamic to change kulingana na vipato vyetu vinavyotunyoosha au vinavyotupa direction. Kama kipato kimeongezeka kinakuruhusu kufanya jambo fulani utafanya, ila pia kama kipato kimebadilika basi na wewe badilika, ukubali, obey maisha yale ambayo yanayostahili kwa wakati unaostahili. I think utakuwa umenielewa, na kama una comment yoyote ya kushauri au ya kujua au kuwafunza watu wengine, pia unaweza ukadrop hapo down, tutapita nayo. See you next time. I love you guys. Tusisahau kusubscribe na kushare watu wengine pia wapate huu ujumbe, wajifunze kama na sisi tulivyojifunza. Asanteni sana, nawapenda sana.